Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Naam, asante mtazamaji wa Gangana Info Channel. Yes, msimu mwingine wa Sabasaba ikiwa maonyesho 46 kwa mwaka huu wa 2022. Muona mshikaji wangu hapa Nasi kutokea Zanzibar. Nianze naye. Huyu jamaa anatokea Zanzibar na yupo kwa banda la Zanzibar bana pale Nasi. Lakini huwa unatembea kwenye mabanda mengine, unataka kujifunza nini? Huyu ni mtengenezaji wa juice maarufu kabisa Zanzibar. Unajifunza nini kwenye mabanda nyingine?
Unajua ujasiriamali ni kitu ambacho kimetanuka sana. Kwa unakuja kwa wenzako waone wenzako wanafanya kipi. Je, kuna ambaye anafanya kama cha kwako ili muweze kutengeneza mashindani? Kama hakuna unatengeneza wewe kama wewe, lakini unawashauri wafanye na kile ili kuweze kuna ushindani wa biashara.
Uliwahi kuja na juisi ya bamia, safari umetuletea juisi ya nini bwana Nasi?
Asmarai kuna kitu kipya, kuna kuja juisi ya mbatata au wengine wanaita kiazi mviringo. Sisi kule Zanzibar tunaita mbatata. Hasa ndio mpya zaidi, lakini hizi nyingine za pilipili, muhogo, bamia tayari imeshaenda.
Na pilipili chili sasa hivi umeleta za aina gani?
Ya, kuna chili mpya ambayo inatengenezwa kwa fruit. Tunatengeneza pilipili ya chungwa na chenza inaitwa Nayari Chili Fruit Taste.
Nasi watajie watu namba zako bwana.
Ni 0774630008 au 0714400008.
00 ndo 00.
Ndio 00.
Mambo ya Zanzibar.
Instagram natumia Nas Product 09.
Tapata nafasi tuweze tukaja kwako bwana Nasi. Hili ni banda la TWCC maarufu kabisa kwa wajasiriamali wanawake. Chemba yao wapo hapa na ni banda ambalo siku zote wapo hapa. Napata nafasi ya kuzungumza nao kama ilivyopita na mwaka huu tena. Mimi ni Khalid Gangana. Nianze na jamaa hapa kwa sababu hii chemba ukisikia tu ya wanawake, lakini wanaume pia nao wapo vile vile. Jamaa ametumia nafasi hii, fursa ya Sabasaba mwaka huu kutuletea mambo ya asali hapa, lakini naona rangi tofauti na asali zile za rangi nyingine. Hii ni asali aina gani brother?
Hii ni asali ya nyuki wakubwa. Naam, hii ni asali ya nyuki wakubwa. Pia tumeamua kuboresha zaidi au kuongeza thamani ya zao la asali au zao la nyuki kutokana na hii ni asali ya nyuki wakubwa kutoka mkoani Singida DC. Kwa hiyo ni jinsi unavyoiona kuna tofauti wa asali zingine zinakuwa na rangi kama za alizeti, lakini inategemeana na mazingira ya eneo husika. Kwa hiyo hii asali ni piwa na ni nzuri kwa matumizi ya binadamu na ni tiba pia.
Oh, unaitwa nani brother?
Mimi naitwa Mohamed Omari Ali kutoka Singida DC, kata ya Wandi.
Na kiwanda kinaitwaje?
Hii kiwanda ni kikundi ambacho kinazalisha, kinaitwa Midamasa Group, ambayo kinazalisha kama unavyoona kuna bidhaa za asali, kuna mafuta ya kujipaka yanayotokana na asali na pia kuna dawa za vikohozi zinazotokana na asali.
Kina mafuta.
Kwa hiyo tumeamua kuboresha zaidi zao la nyuki kwa ajili ya kuongeza na kuongeza thamani ya asali.
Mtu akitaka bidhaa zako baada ya hapa, namba zako ni zipi?
Namba zangu ni 0764 27 56 69 na pia kwenye bidhaa zangu zipo.
Sawa sawa. Bana, jamaa wamekuja na mafuta haya, body cream ya kujipaka kabisa ya asali. Hawa jamaa kila mwaka wanavyozidi kwenda wajasiriamali wanakuja na bunifu mbalimbali, lakini mafuta haya ya kupikia vile vile yapo. Bwana brother, shukrani sana. Sehemu hii ya mvinyo hii naona yupo na wateja, lakini tuzungumze na mwingine pale baadaye, tutazungumza na dada. Mama, habari yako?
Salama kabisa.
Unaitwa nani bi mkubwa?
Kwa majina naitwa Mariam Kaogo, ni mtengenezaji au msindikaji wa waini.
Safi sana, umevaa na t-shirt ya TWCC.
Yeah. Tunaitangaza TWCC kwa sababu ndio wanaotuwezesha.
Zina tofauti gani waini zako na wengine?
Waini zangu zina utofauti mkubwa sana. Kama unavyoiona waini yangu, hii waini iko tofauti na waini zingine zozote hapa Tanzania, na ndio wabunifu wa kwanza kabisa kwa tunda la nyanya kutoa waini.
Bwana, tunda la nyanya nalo limeleta wine.
Limeleta waini, afu waini yetu ni nzuri na naikubali kwa sababu tumeitoa kuchukua waini zingine baada ya kujifunza na kuangalia wateja wetu ni kitu gani wanachokipenda kwa ajili ya matumizi ya kiafya pia.
Ladha yake ikoje?
Ladha yake ni nzuri, ina utamu kidogo na ukali kidogo, lakini huwezi kupata ile nani ya nyanya, yani harufu ya nyanya huwezi kuipata kabisa, na huwezi kugundua kama inatengenezwa na matunda gani.
Sawa sawa. Taja namba zako za simu, mtu aweza kuja kuchukua bwana mvinyo wa nyanya huo.
Mvinyo wa nyanya. Namba zangu za simu ni 0652 18 24 00.
Kikundi kinaitwaje?
Kinaitwa ni Muungano Group, lakini ni E Fooding and Drinks kwa sababu ni watengenezaji wa vyakula na vinywaji.
Mama unatisha.
Na hapa napo dada unaitwa nani?
Naitwa Maria, natokea Iresh Group. Sisi tunatokea Musoma, ni wasindikaji wa waini, vile vile tunasindika pilipili. Usindikaji wa waini, tunasindika waini za tofauti tofauti ambao tuna Rosella na matunda mchanganyiko. Lakini katika matunda mchanganyiko vile vile tumegawanyika katika ladha tofauti tatu ambao ni dry, sweet na semi sweet.
Kwa mtu akija anaruhusiwa kuonja?
Ndiyo, anaruhusiwa kuonja.
Namba zenu za simu ni kwa
0767 450 262. Karibu sana.
Shukrani sana. Watu kutoka mkoani wamekuja hapa katika jiji la Dar es Salaam kutangaza, na brother naye asali hapa. Unaitwa nani brother?
Bwana, mimi naitwa Rashidi Hashim.
Unatokea wapi?
Natokea mkoa wa Dodoma, makao makuu ya nchi pale. Hii ni kampuni inaitwa NASA Agro Business. Inajishughulisha na ufugaji nyuki na ujasiriamali wa kutengeneza asali.
Mnafuga nyuki pia?
Tunafuga pia. Tunafuga wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma.
Safi sana. Namba zako za simu brother?
Namba ya simu ni 0754 340 392.
Ma Instagram nini?
Ma Instagram kila kitu unaipata hii.
Bihan.
NASA Bihani.
NASA Bihan. Asali nzuri kabisa, asali ya nyuki wakubwa, safi kabisa. Ukikutana hapa kwenye banda la TWCC shilingi 12,000 tu hapa uje kupata lita nzima hiyo. Mama, habari yako?
Salama, habari za kazi?
Alhamdulillah. Unaitwa nani bibi mkubwa?
Mimi naitwa Hidaya Amri.
Wewe umeleta nini?
Mimi nimeleta asali, nimeleta masega, nimeleta nyuki wadogo, asali nyuki wadogo wale wasiouma.
Aha. Na mnafuga nyinyi?
Tunafuga ndio.
TWCC imewawezesha vya kutosha.
Imetuwezesha vya kutosha. Mizinga, tuna mizinga, tulikuwa tumeanza na mizinga 20 lakini sasa hivi tuna mizinga zaidi ya 100.
Na vijana wanapata ajira.
Na vijana wanapata ajira.
Na nyumbani mambo mazuri.
Wale wakulima, Mambo mazuri, watoto wanakwenda shule. Tunashukuru Mungu. TWCC.
Bi mkubwa, taja namba zako za simu.
Namba zangu za simu 0754 316862.
Unafanya delivery?
Ndio.
Bana, ukitaka asali ukipiga hiyo simu unaletewa popote pale ulipo. Imependeza na ni safi, nimependa packaging hiyo. Hapa pana nini dada?
Hapa pana asali. Kwa majina naitwa Linda Nziku almaarufu kama Linda Asali. Linda Asali.
Kuna vipakti hapa hivi na vinini hivi?
Tuna Rosella kwa ajili ya juisi, pia zinaongeza vizuri sana damu. Ila juisi yake pia ni nzuri zaidi. Pia inatengenezwa waini, vitu mbalimbali inatengenezwa Rosella. Unakuta waini ya Rosella ndio haya hapa majani yake.
Na vidudu vidudu hivi vya Kagera.
Hivi pia tuna senene hawa. Yes.
Tamu.
Yeah, ni wazuri.
Namba za simu mtu anaweza kapenda bidhaa.
Simu naweza nikasema hiyo nilo. Naomba tu nitafute Instagram. Instagram napatikana Linda Asali. Yes.
Linda Asali. Yeye anataja kidigitali. Facebook ni nini?
Linda Nziku. Nziku.
Sawa. Bi mkubwa, hongera, tabasamu la kutosha, t-shirt kali nini, mambo ya UN Women hayo chini ya TWCC.
Karibu, mimi naitwa Sawia Damas, natokea mkoa wa Kigoma, kijiji cha Itumbiko, wilaya ya Kakonko. Mimi Kigoma, mimi ni mfugaji nyuki, nafuga nyuki na chakata. Baada ya kuchakata nafungasha. Tukimaliza kufungasha hatuisii tu kufungasha, natengeneza mafuta kama haya hapa, mafuta mazuri ya ngozi, tuna bidhaa ya asali, tunatengeneza kila kitu, waini ya asali. Kwa hiyo tuko vizuri, tunashukuru Chemba ya Wanawake Tanzania kutuwezesha hata sisi wamama wa Kigoma kufika Dar es Salaam.
Kufika Dar es Salaam.
Yes.
Safi sana. Namba za simu pengine watu wakitaka bidhaa hizi.
0766 14 85 04 mwisho.
Shukrani sana. Hapo palikuwa na mwenzako ameenda wapi hapo? Bi mkubwa vipi bwana? Tufanye maneno hapo. Unaitwa nani bi mkubwa?
Mimi naitwa Elizabeth Fwenku. Natokea mkoa wa Kigoma, wilaya Kasulu.
Umefika Dar es Salaam?
Nimefika Dar es Salaam, kata ya Ruhita.
TWCC amekuleta?
TWCC wamenileta, pia wameniwezesha kujua kufungasha asali, pia kuweka kwenye maharage kuwa na thamani.
Maharage yake naona umeweka kwenye kifungashio kizuri kabisa na maharage safi. Maharage gani haya?
Maharage ya njano yanayolimwa mkoa wa Kigoma, maharage mazuri sana.
Hii ni Kigoma peke yake?
Kigoma peke yake. Na pia TWCC imetufundisha kutengeneza mafuta, yaani nyuki, tunapata asali na baada ya kuwa asali tunatengeneza inakuwa masega. Masega tunageuza kuwa mafuta mazuri ya kujipaka. Mafuta haya hayana chemical, Hayana nani hii, yani yana virutubisho vyote. Yanaondoa fungus, yanaondoa muwasho na pia yanalainisha ngozi.
Namba yako ya simu mkuu.
0758 6325 34.
Nasema mzungu mchawi, Mswahili pia vile vile ni mchawi. Mafuta haya ya asali unajipaka, nyuki hawatakufuata ukilipa.
Hawakufati nyuki kwa sababu yanakuwa yameshageuzwa, siyo asali tena bali ni mafuta.
Tanzania malighafi zipo nyingi sana. Hii ndio Tanzania ya viwanda, na hapa unakutana na banda wateja. Ukija sehemu kama hivi huduma zinapatikana, kwa sababu mauzo pia yanaendelea kufanyika licha ya hawa kuonyesha biashara zao, lakini wanauza vile vile. Kutana na dada hapa, mambo vipi?
Safi, kwema.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Fatma Ibrahim, Tabora.
Kutoka wapi? Tabora moja. Umeleta nini?
Nimeleta asali ya nyuki wakubwa na wadogo na mbegu za maboga kama hivi, mboga za majani za kukausha, mchaichai wa unga, siagi ya karanga, unga wa lishe na pilipili kwa ajili ya chakula kama hivi.
Nasikia vijana sasa hivi ndio wanapenda sana mbegu za maboga.
Ni nzuri kwa afya yao.
Taja namba yako ya simu.
0688559752.
Vijana mambo yamebadilika kidogo, walitakiwa wazee wale hii, lakini vijana sasa hivi ndo nzuri kwa afya yako. Tutakuwa tumeelewana vijana wenzangu. Mambo vipi dada?
Poa tu za kwako.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Grace Nyarusi.
Grace, mwaka jana ulikuwa?
Hapana, mara ndio.
Mwaka mara kwanza. Unatokea wapi?
Niko Mbeya hapa hapa Dar es Salaam Tegeta.
Kikundi chako ni
Mimi kampuni yangu inaitwa G Food Products.
G Food Products. Natengeneza nini?
Mimi natengeneza ubuyu wa ladha mbalimbali, pia natengeneza pilipili, crisps.
Okay. Sawa sawa. Ubuyu wa ladha kama nini na nini?
Hapa nina strawberry, pineapple, vanilla, chocolate, mango, orange, milky, coconut. Zote.
Bana, ile ubuyu wa Simba, ubuyu wa Yanga, Azam na rangi ya Geita naiona hapa. Mama ameamua kucheza na hizo rangi hizo. Safi kabisa. Shukrani. Namba za simu ulitaja? Ehe.
0655 44 13 88. Pia nauza jumla na rejareja.
Na hautoitoi rangi zile kwenye mdomo.
Wanaume najua wengi wanaogopa sana rangi, kwa hiyo kuna ubuyu wa milk na coconut siweki rangi kabisa kwa ajili yao.
Bana, ubuyu wa wanaume. Na itabidi title iwe pale ubuyu wa wanaume. Bi mkubwa, umependeza na miwani. Umenunua pamba Sabasaba ulitoka nayo huko?
Na nimetoka nayo nyumbani na naishi Kibaha.
Nyumbani ni wapi bi? Pwani.
Yes, mkoa wa Pwani.
Hiyo miwani utaniachia.
Nitakuachia tu, hamna tatizo, nao mengi sana.
Umeleta bidhaa gani?
Mimi hapa nina pilipili, nina asali, majani ya chai haya hapa ni majani mazuri sana, majani ya chai asilia. Kwa hiyo unaweka kwenye chai kidogo tu yanashika.
Inasaidia nini?
Yanatibu magonjwa mengi, presha, sukari, vidonda vya tumbo, yani magonjwa mengi tu ya majani ya chai yanatibu.
Nimependa hiyo mboga iliyokaushwa. Ni mboga gani?
Yeah, hii ni majani ya kunde, tumeyakausha, tumechanganya na nyanya chungu.
Kufika unachemsha tu.
Ni kufaa kuchemsha tu.
Mambo safi.
Mambo safi kabisa.
Watu wanataka kuja Kibaha, wataje namba.
Karibu sana, karibu sana. Mimi niko Kibaha, namba yangu ni 0756 65 55 77. Namba ambazo mtu unazishika tu kichwani.
Safi. Na dada, mambo yako?
Mambo safi.
Umetufungia nini humo?
Mimi hapa ninauza viungo vizuri sana. Nina kiungo cha chai ambacho kina iliki, mdarasini, karafuu, tangawizi na mchaichai pamoja na mti wa mtundula.
Viungo vya nini?
Ukinywa chai hii ina ladha nzuri, inanukia vizuri, lakini mbali ya ladha nzuri unakunywa kwa faida. Faida yake ya kwanza kwa wale wanaosumbuliwa na pressure, UTI, tumbo linalounguruma na kujaa gesi. Umefanya kazi umechoka, habari za panado achana nayo. Chemsha chai, piga maji yako, utasikia mwili upo vizuri.
Maumivu inaisha.
Yanaisha kabisa. Sambamba na hapo, nina kiungo kizuri sana cha pilau. Unawapikia watoto pilau vizuri. Watoto wetu wasile pilau sikukuu hadi sikukuu, hapana. Kiungo kitamu utakipenda. Pia nina kiungo cha mchuzi, mambo ya madikodiko. Watu wote wanapika, ila ladha nzuri inatafutwa. Uchemshe, ukaange, wote mmepika, ila kitu ladha ndo tunachotafuta.
Ladha unaipata Eden Product.
Eden Product unapata ladha nzuri.
Namba za simu.
Tunasema kula chakula kizuri ni haki yako. Namba yangu ya simu ni 0763382818.
Kula chakula kizuri ni haki yako, nimependa hiyo. Na haki yenyewe inatoka Eden Product. Nimependa na sauti yako. Sauti unauza? Auzi. Mambo vipi?
Safi, karibu.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Mary David, Natokea kampuni ya Power Flower, tunashughulika na masuala ya unga. Tuna unga wa lishe kuanzia watoto wa miezi 3 mpaka kuendelea. Unga wetu ni mzuri, tunazalisha, tuna kampuni yetu ambayo inazalisha iko Manzese, ambao tunazalisha unga huu, tuna muda mrefu. Karibuni wenye watoto wadogo wanakaribishwa. Karibu sana.
Kilo ngapi mnapaki? Kilo ngapi?
Tunapaki kuanzia kilo 1 nusu, ni kilo 1.5 tu ndio tunapaki. Tuna kilo na tuna nusu.
TWCC imewafundisha namna packaging naona safi sana.
Package yetu ni nzuri, inapendeza, inavutia. Tuna soya pia ya chai. Kuliko kutumia majani ya chai unatumia soya. Au unataka kutumia labda kahawa, unaacha masuala ya kahawa, tunatumia soya. Inaondoa cholesterol mwilini, mafutafuta, vitambi. Sasa hivi ndio mambo ya tutaki vitambi, tumia soya. Ni haina haja kwenda gym, gym ni soya tu peke yake.
Haina haja kwenda gym.
Karibuni sana.
Namba za simu taja hapo.
Namba ya simu ni 0744361132. Power Flower, ongeza protini mwilini. Karibu.
Usijipe tabu kwenda kunyanyua mavyuma. Gonga mzigo, kitambi kinaisha kabisa. Naona wateja wakiendelea kuitwa na wadada wengine pale. Ehe, asali za nani? Unaitwa nani?
Naitwa Lilian Leonard kutoka kampuni yetu inaitwa Anil. Tunapatikana Kimara, tunadili na asali iliyosagwa, pia tuna masega.
Imerudi. Sauti imerudi. Chungulia hapo, imeisha ama ipo? Huku. Yes. Yes. Mbona huku sauti imejaa bwana? Hello, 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 hello. Sauti ipo bwana. Ehe, unaitwa nani umesema?
Naitwa Lilian Leonard, natokea Kimara, tunadili na uuzaji wa asali, asali za aina tofauti tofauti. Tuna asali hii ambayo imesha.
Lakini asali yake ni nzuri kabisa. Anaitwa Anili. Anili nini?
Tuanze tena.
Sasa haya, tuanze tena. Unaitwa nani?
Naitwa Lilian, tunadili na uuzaji wa asali ya nyuki wadogo na nyuki wakubwa. Pia tuna asali halisi kabisa ya masega ambayo haijakamuliwa. Hii ni asali ambayo haijakamuliwa, ikishakamuliwa ndio inakuwa hivi. Hii unakula kama babrish. Unatafuna, yeah, unatafuna kama babrish.
Funa.
Ni nzuri. Hii na hii tofauti yake ni kwamba hii unatafuna kama bablish, hii ni kimiminika, lakini yote kazi yake ni moja.
Bwana, asali unatafuna kama bablish. Mnaitwa kutoka kampuni gani unasema?
Anil bin Han.
Anil. Namba zenu za simu hapo.
Namba zetu za simu ni 0715 36 60 78.
Natafuna kama bablish. Hii nimependa hiyo asali. Kizunguka nikirudi nitakuja kuonja mambo. Biskuti za nini shosti?
Hii biskuti ya lemon, tuna biskuti za nyingine tofauti tofauti kama coconut, vanilla, chocolate, peanut butter. Ziko biskuti za aina nyingi nyingi. Pia yes, tunatengeneza. Lakini pia tuna viungo vya tofauti tofauti. Kuna hii tea masala ambayo ni nzuri sana kwenye chai, inachangamsha chai asubuhi ukiamka unapata kifungua kinywa kama hichi. Kuna hiyo kwa wale ambao wanapenda tangawizi, kuna hii ginger masala, ni mchanganyiko wa viungo ambao unapata ladha ya tangawizi lakini pia inachangamsha. Kuna hii iliki powder ambayo pia unaweka kwenye recipe tofauti tofauti wakati unaandaa vyakula vyako jikoni. Kuna mchuzi, kuna karafuu kama hii, kuna pilipili manga. Tupo mambo mazuri. Tupo Tabata Kisiwani, Dar es Salaam. Namba za simu ni 0753 54 21 15. Karibuni sana sana.
Njoo pate mambo mazuri, viungo vya chai hapa, lakini biskuti hiyo ilikuwa ni lemon eh? Hii ni ginger
Hapa ni ginger. Kwa hiyo ukitaka kuchangamsha changamsha mdomoni, unaweza ukatumia hii ya tangawizi. Nzuri sana, afu tamu.
ya kutosha. Bwana, hii ni Gangana Info Channel na hii ni Sabasaba. Ukija kama hivi watu wanapewa huduma hapa. Kuna korosho. Tutaongea na huyu mama ambaye anauza korosho hapa. Kwa hiyo banda hili la TWCC ni la kuingia hapa, wajasiriamali wanawake, lakini wanaume vile vile wamechangamkia fursa kwenye chemba hiyo ya wafanya biashara Tanzania TWCC, ikiwawezesha. Unaona packaging tofauti na mwaka jana, usafi umezidi, mambo ni mazuri kabisa na huduma nyingine zinaendelea kusikika. Bila shaka tunasikiliana huko eh? Tuko vizuri kabisa bwana Amedeus. Haya, bi mkubwa, unasema korosho za nini hizi? Au wewe huwezi kuongea? Hawezi kuongea, lakini korosho yake nikikusomea hapa bwana, Enei korosho na namba zao za simu ni 0716 45 0155. Sasa kama huwezi kuongea, mteja akija unaongea naye kwa ishara.
Mteja unaongea naye. Kuongea humo ndo aibu. Bana tu, bi mkubwa vipi? Huko huko. Kwa tuzunguke huko. Tachapa maneno. Ngoja sasa huyu jamaa hapa anauza chai huyu jamaa eh? Huyu jamaa DMK maarufu sana kwa chai. Tutaenda kwa bi mkubwa, lakini bana mwaka jana ulikimbiza sana katika banda ambalo sehemu ambayo umekimbiza kwa banda hili ni wewe. Watu walikuwa wanatoka kwa mabanda mengine kuja kunywa chai ya huyu jamaa. Kama kawaida. Ni ile chai ambayo naipenda.
Ile ile bwana.
Au umechanganyikia mambo ya Kihindi hapa?
Ile ile bwana.
Mwaka huu umekuja na chai gani sasa hivi?
Bwana, tuna ile ile ya mwaka jana, lakini pia kuna bidhaa zingine mpya. Tuna spice tea masala, ni nzuri sana, nzuri sana, nadhani ndio hiyo unaokunywa. Nadhani unaona inachangamsha mwili, mafua, kifua. Lakini kikubwa sana sisi kwa kina baba hii tunasema sisi huku mtaani tunaongeza salio, yani mambo yanakuwa mazuri. Lakini tuna chai nzuri kwa kina mama kwa ajili ya kuongeza maziwa wakati wananyonyesha, lakini inasaidia kupunguza mafuta mwilini kwa haraka sana.
Kwa hiyo inazalisha maziwa ya kina mama.
Yaani kama mama matatizo lolote la maziwa ananyonyesha, anapata changamoto yoyote, atafute chai inaitwa aromatic tea masala, chai yetu ya kijani.
Bei zenu zikoje?
Sisi tunauza shilingi 5,000. Tuna viungo vya pilau vizuri, tuna viungo vya mchuzi, tuna mkao kwa ajili ya kutoa sumu mwilini. Kimsingi tuna bidhaa nzuri.
Hivi mkitoka hapa mnapatikana wapi?
Kia tunapatikana madukani, kwenye supermarket, ulizia tu Chai Africa, DMK Chai Africa. Lakini sisi base kabisa tuko Mbeya.
Namba za simu.
07 0769 68 28 92. Naomba nirudie 0769 68 28 92. Asante.
Bana, hii chai yao nimeonja hapa. Ya kizazi kabisa. Koo lenyewe nimesikia chai ikipita na harufu nzuri na ladha nzuri. Unasema inaongeza salio, mimi salio langu la kutosha, kwa hiyo kutakuwa na salio la ziada hapa. Hii chai ni kiboko kwa kweli. Bi mkubwa anaendelea kufanya mambo yake hapa na mteja vile vile. Mambo vipi? Tunaweza tukaongea mawili matatu eh? Anakuambia nini huyu?
Nilikuwa nataka kujua kuhusiana na lishe. Yes, ndio.
Umepata elimu hiyo? Umeona wataalamu wanatoa na elimu kabisa hapa. Kwa hiyo leo unaanza kufanya vizuri kwenye lishe.
Ndio, nitaanza kufanya vizuri, naboresha zaidi, nabadilisha.
Utawaunganisha ama umepata maneno tu hapa?
Nimeipenda kwa sababu hii kitu sijawahi kusikia, ndio maana nimetaka na namba na ili niendelee kufuatilia.
Safi. Umemwambia mambo ya lishe eh?
Nimemwambia mambo ya lishe. Dada alikuwa anataka kufahamu hapa habari za lishe ya unga ya watoto, alitaka lishe ambayo ina utofauti kidogo, na ni kweli kaipenda lishe yangu kwa sababu kasikia naeka korosho, naeka na nazi, na huko alikopita hajapata lishe ambayo ina korosho na nazi. Na vizuri zaidi mimi huwa nawapa wateja wangu sample, akakoroge unga, akishaupenda ananitafuta, nampelekea mpaka anapotaka, au namuelekeza duka ambalo lipo karibu na yeye anapouza.
Kutafuta vipi?
Mimi napatikana kwenye namba 0754 40 41 39. Pia nipo Instagram, akaunti yangu inaitwa Aaron_product. Basi.
Unaitwa nani kwa product?
Doreen Mushi au Aaron Product.
Doreen unatisha. Mungu akubariki. Ehe, bi mkubwa unachambua chambua nini hapo? Ufuta?
Ndiyo, ni kati ya bidhaa ambazo ninazisambaza, ninasambaza ndani na nje ya nchi.
Ufuta huo eh?
Ndiyo.
Hadi nje.
Ndiyo.
Mataifa gani unapata nafasi kupeleka? Kwenye mataifa gani?
Rwanda. Ndiyo.
Una wateja?
Ninao.
TWCC jamani, mnatisha. Wateja wanapatikana nje ya nchi sasa hivi. Na unajua wawekezaji wengi wamekuja sasa hivi kwa maonyesho haya wa nje.
Ndiyo.
Kwa hiyo bila shaka bidhaa zako pia zimewashawishi.
Ni kweli mpaka sasa pia nina kampuni moja ambayo inaitwa AgriCycle. Wametembelea banda langu na wamesema wao ni wanunuzi na wauzaji wa mazao mbalimbali. Kuna mazao ambayo tumekubaliana nao kwamba nitaanza kuwa supply. Ninaanza na unga wa maboga. Hapa tuna unga wa mbegu za maboga, lakini wao wamependa ni wa supply unga wa maboga.
Unga maboga unaweza kupika ugali.
Hauwezi kupika ugali, lakini tunachanganya kwenye vitu mbalimbali kama kiungo. Kwa mfano, unaweza ukaweka kwenye chai, unaweza ukaweka kwenye ndizi, kwenye mboga mboga na vitu mbalimbali kama hivyo.
Kampuni yako inaitwaje hapa?
Didados Food Production and Supply, ofisi kuu iko Mwanza, lakini tuna branch iko Kariakoo na Rung'ombe, Dar es Salaam.
Namba yako ya simu.
0788070840 na Rung'ombe ni 0672590972.
Bi mkubwa ametulia kabisa, maelezo yanajitosheleza hapa. Hakuna ubabishaji. Vijana wengine wanaweza wakatetemeka, lakini bi mkubwa anamwaga maneno, anaelekeza vizuri. Unasema unataka kufanyaje? Kuna jambo la kuzungumza tena?
Ninapenda kuwakaribisha wa Tanzania kwa ajili ya kuja kununua hizi bidhaa kwa sababu ni bidhaa za asili. Mfano kama mbegu za maboga, watu walikuwa wanazitupa, wanatupa, wanatupa, wanagawia wanyama, lakini baada ya kufanya utafiti tukagundua kwamba ni chakula kizuri, ni chakula lakini ni dawa. Kuna zinki, kuna omega 3 protini kwa wingi, inasaidia kukinga magonjwa mbalimbali kama tezi dume, akina mama kuongeza maziwa, watu ambao wana tatizo la kisukari inarekebisha sukari mwilini. Lakini pia kuna uyoga huu hapa na uyoga uliokaushwa na uyoga fresh. Uyoga fresh ukipata supu yake wewe hautaweza kula tena supu ya nyama, utakuwa unatafuta tu supu ya uyoga kutoka Didados Food Production and Supply.
Kubwa, Mungu akubariki. Supu ya uyoga. Asubuhi umeamka na hangover, chukua uyoga yako pale unakaa vizuri kabisa. Hapa naona kuna mafuta kutoka kampuni gani?
Geoffrey.
Joffrey.
Geoffrey iko Mbezi Luis,
Kwa. Na inatengeneza mafuta kujipaka.
tengeneza mafuta haya ya kujipaka, ndio mazuri, hayana chemical, mafuta tu ambayo ni ya asili.
Mazuri kabisa. Kipindi hiki cha baridi mipauko na kwa kutosha.
Mipauko ukipaka haya hakuna mipauko. Haya mafuta yanaondoa mwasho. Haya mafuta yanaondoa mwasho. Haya mafuta kama wale watoto wana mapunye, hayana mapunye, utakuwa na mapunye. Alafu pia nimeweka karafuu. Hii karafuu inasaidia pia kufanya massage. Hii karafuu inasaidia kufanya massage. Kwa hiyo haya mafuta pia na supply pia Loganzira, ambako kuna watu ambao wale wanaofanya mazoezi pia wanatumia kwa yanawasaidia kufanya massage kama muscles, wanatumia kitu kama hicho.
Namba zenu za simu.
Ndio namba za simu ninazo 0713 24 64 66 49.
Unaweza ukatumia ukapaka kwenye mdomo kama lip balm wanasema.
Hayana madhara.
Mdomo unang'aa kidogo hivi, mambo yanakuwa mazuri kabisa. Hapa elimu nyingine inatolewa hapa. Habari yako?
Safi.
Nani mfanya biashara?
Mimi mfanya biashara, mimi hawa ni wateja wangu, kwa hiyo nawazungukia na wahoji kidogo.
Wewe ni wateja wako?
Yeah.
Au wananunua kwako?
Mimi nimekuja kwenye maonyesho, ofisi yangu iko pale banda langu. Ninatoka kampuni inaitwa Talented Professional Consultants Limited.
Unawasaidia wafanya biashara?
Sisi tunatoa ushauri wa usimamizi wa biashara. Kwa hiyo tuwajengea uwezo wa namna ya kuziendesha hizi biashara zao kwa faida na kuwapa ujuzi ambapo ili waweze kuzikuza hizi biashara zao na waweze kupata masoko, masuala mazima ya kupata mitaji, tunaunganisha na wafadhili, tunaunganisha na zile taasisi za kifedha zinazotoa mikopo kwa riba nafuu, tunawapa elimu, tunafanya elimu ya namna ya kusimamia biashara.
Elimu inasaidia? Imewasaidia.
Imewasaidia sana, wengi wameshuhudia kwamba imewatoa mbali, kwa sababu tunawapa elimu hata ya kutafuta masoko. Wengine wanakuja hawana hata mitandao, hawezi kuingia kwenye mitandao ya kijamii, hawezi kuingia, tunaunganisha huko, tunaunganisha na zile network za biashara. Kwa hiyo ya safi kabisa, na mitaji tunawapatia.
Mungu awabariki sana.
Asante.
Shukrani sana. Dada vipi? Nini unauza?
Mafuta ya nazi.
Mafuta nazi?
Yeah.
Yananuka harufu ya nazi?
Kabisa, unaweza ukaona pia.
Yanatoa kidogo. Okay. Safi sana. Unatengeneza mwenyewe?
Ndio.
Okay, shilingi ngapi?
Kuna ya 3,000, 5,000 yako kwenye ya bei tofauti tofauti. Ni nazi piwa kabisa, hulainisha ngozi, huweza pia kupikia, maana haya mafuta ni mazuri. Naposema ni mazuri ni kwamba wakati unapikia, kwa mfano wale wenye ugonjwa wa moyo, sukari, ni mazuri kupikia kwa sababu haya hata yakishemshwa au kuungwa hayatengenezi sumu tofauti na mafuta mengine.
Namba zako za simu.
0763 25 63 64.
Inaitwaje brand yako?
Macpiwa Product.
Macpiwa Product. Haya, bi mkubwa hapa. Leave in conditioner. Perfume hapa. Nini mafuta haya ya unasemaje? Kama una medical disease, tunaachana na wewe. Tunaachana na wewe, tunaondoka tunaenda kwa mwingine. Hii ni lotion eh? Ni nini?
Hizi ni product za nywele. Tuna product za nywele. Tuna products aina mbalimbali, tuna shampoo kwa ajili ya kuosha nywele, tuna leave in condition kwa ajili ya kucondition nywele zisikatike, tuna steaming kwa ajili ya kurutubisha nywele.
Wewe mwenyewe unatumia?
Mimi ndo natumia na mimi ndo natengeneza.
Wateja vipi? Wanasemaje mrejesho?
Tunamshukuru Mungu, matokeo ni mazuri, wanarudisha taarifa nzuri na ndio maana tuko hapa Sabasaba.
Baada ya Sabasaba mpo wapi?
Tuko Kimara Mwisho, ndiko ziliko ofisi zetu.
Namba za ofisi yenu.
0767233877.
Watu wenye vipara kama sisi tunatumia.
Unatumia nywele zinasogea karibu.
Ase, karibu sana hapa. Pana maajabu hapa, nywele kurudishwa hapa, lakini upara kuwaka, kichwa kinang'aa, nywele zinakuwa nzuri asilia. Umemwona dada mwenyewe nywele zake black kabisa. Piga picha muone kabisa rasta zilivyopendeza hizo. Ah, shukrani sana. Ubi mkubwa hapa wamekimbia, wameenda wapi hawa? Vipi dada? Watu wameenda kutafuta chenchi. Vipi? Tuzungumze kidogo, bidhaa yako ni ipi?
Hii hapa.
Inasemaje?
Hii ni bidhaa zetu, tunatengeneza bidhaa za ngozi asilia. Tuko na mafuta, tuko na scrub pamoja na sabuni kwa ajili ya kusafishia ngozi. Ni bidhaa ambazo hazichubui, hazina kemikali kabisa na zimetengenezwa hapa hapa Tanzania.
Shilingi ngapi?
Kila moja ina bei yake. Kwa mfano kama scrub ni 20,000, sabuni 5,000, tuna body lotion ambayo ni 25,000 na mafuta usoni pia ambayo ni 12,000.
Brand yenu inaitwaje? Brand
Tunapatikana na tunajulikana pia.
inaitwaje brand yenu?
Yes, tunajulikana kama Rinpad and Femicare Products. Tumejikita zaidi kwenye kuhakikisha afya za wanawake zinakuwa vizuri, japokuwa hata bidhaa zetu kila mtu anaweza akatumia, anaweza akatumia mwanaume, anaweza akatumia mwanamke, na tunapatikana hapa hapa ndani ya Tanzania, Dar es Salaam, Kinondoni Studio. Namba zetu ni 0764514552, na unaweza ukatupata pia hata kwenye social media zetu kwa jina la Rinpad. Rinpad kama ilivyo, @Rinpad bila underscore bila nini.
Wale wazee wa massage nini nini, masrabu ya kizazi kabisa, iko vizuri, imepakiwa vizuri kabisa. Mungu awabariki zaidi. Sasa nataka nikupeleke kwenye mti tunda la maajabu. Ili tunda unaweza ukazaa pacha baada ya kula ili tunda. Tunda lina karafuu, lina iliki, lina pilipili, mdalasini, lina pilipili manga, lina kila kitu tunda hili. Na ninaambiwa linauzwa 1000 tu. Huyu jamaa ana umaarufu aina yake kutokea Kigoma ile Bukoba huko. Na ni sehemu moja tunapatikana Tanzania. Mwenyewe yupo hapa na ni muuzaji mzuri wa senene. Unaitwa nani brother?
Mimi naitwa Amidu Kasim
Hamidu Kasim kutokea Bukoba.
kutoka Bukoba.
Bana, hii linasaidia nini sasa hili tunda? Ukiacha mbali mambo ya uzazi yale.
Ili tunda humu ndani kuna iliki, humu ndani kuna sukari, humu ndani kuna kitunguu saumu, humu ndani kuna chumvi, humu ndani kuna pilipili manga. Sasa hili tunda linasaidia kusafisha kongosho, kusafisha kifua, mishipa yote iliyoziba na kutoa sumu mwilini.
Tunda na linapatikana huko huko Bukoba.
Hili tunda moja hili Bukoba. Alafu hili tunda halilimwi, inatokea porini na ukilipanda halitoi matunda.
Senene tuzungumze.
Sasa senene, mimi hapa na senene aina hizo mbili.
Senene jike na senene dume.
Kuna senene wa kubanika na wa kukaanga. Ambao wa kukaanga tunaita senene dume, wa kukaanga tunaita senene jike, wa kukausha tunaita senene dume.
Yo wadudu wanasaidia nini?
Hao wadudu wana vitamini nyingi sana. Kwanza wanachangamsha ubongo, kila senene huwezi kusahau sahau. Alafu unakuwa na nyingi kwa sababu ukishakuwa senene unakuwa na digrii moja ya uelewa.
Ukila senene unakuwa na degree moja ya uelewa. Yes, kuna nini tena?
Na hizi nyanya chungu ndogo. Hizi nyanya chungu ndogo ni dawa ya pressure kwanza. Alafu ni chakula. Unapika kwenye ndizi. Ukipika kwenye ndizi unakula kawaida kama nyanya chungu ya kawaida. Vile vile nimewaletea na kuna maharage meupe hapa. Maharage meupe, kuna njugu mawe, vyote vya Bukoba hivi.
Namba zako za simu mzee wangu.
0715 96 86 87.
Mzee, nitarudi hapa. Hilo tunda hilo nina kazi nalo. Hata vijana pia tunda linasaidia. Unaitwa nani?
Naitwa Namos Masunga, ni meneja wa kampuni ya Zunzu Trading Company Limited.
Bwana, nimependa. Umeona huyu jamaa, huyu dada alivyojitambulisha? Naitwa fulani, ni meneja. Yaani ogopa sana jamani, TWCC mnatisha.
Asante, karibu sana. Hapa kwenye nani ya Sabasaba nimeleta viungo vya pilau, nina mafuta pia na mchele kutoka Simiyu Bariadi.
Simiyu.
Simiyu Bariadi.
Bariadi. Namba zako za simu.
Karibuni sana. Namba zangu za simu 07 677 829 58 mwisho.
Kikundi kinaitwa Zunzu.
Kampuni inaitwa Zunzu Trading Company Limited.
Zunzu Trade Company Limited, na huyu ndiye meneja mwenyewe. Shosti mambo, dagaa wa wapi hapa?
Poa, hawa dagaa wa Mwanza.
Mwanza moja.
Ndio.
Umesafiri mpaka Sabasaba Dar es Salaam.
Ndio.
Siku nyingine mnapatikana wapi?
Sisi tunapatikana Mwanza, ila masoko yetu makubwa sana yapo hapa Dar es Salaam.
Namba zenu.
07 53 03 90 41.
Hao ndio unaweza ukapika bila ukala bila kupika, ushapikiwa.
Pika, wameshaungwa chumvi, kuna wapilipili na ambao hawana pilipili. Kwa hiyo ni wewe ukipenda uwaunge kwa nyanya, ukipenda ule hivyo hivyo ni wewe mwenyewe.
Mbona hakuna wa kuonja?
Wapo.
Leti nionje. E bwana, ukija TWCC unaweza ukaingia na njaa ukatoka umeshiba, unakutana na chai, vikolombozo kolombozo, na unapaka pia mafuta humu humu. Kuna nguo vile vile, ni banda la TWCC. Huduma za afya vile vile zipo. Unasikia? Sikia? Uko vizuri? Anza unasema unakushauri kwa kulamba dawa zako za kulamba. Anza
Aha. Na dawa za
hapo. Sawa, wewe ni mtaalamu. Hebu anza ile, mimi ni mtaalamu wa afya, nipo sehemu fulani.
mimi ni mtaalamu wa tiba asilia kabisa na ofisi sokoni Magomeni, ghorofa ya pili, mlango 121. Ni Mnyamwezi kutoka Tabora na Tabora nina ofisi.
Unatibu nini na nini?
Ninatibu vidonda vya tumbo sugu, ninatibu uvimbe, ninatibu sikoseli kwa uhakika zaidi.
Seli kweli?
Ndio, ninaitibu, anapona kabisa.
Unapona? Kubwa ujue tuko live hapa, acha mambo yako. Hiyo siko seli.
Kwa live, kwa nini tujifiche wakati dawa tunazo?
Siko seli.
Sikoseli naitibu, dawa ya sikoseli ni hii hapa na wengi wameitumia hii dawa.
Namba zako za simu.
0679 44 50 51 ndo namba zangu za simu, bila kusahau vidonda vya tumbo na vitibu vyote, vidonda vya tumbo, vya utumbo mkubwa, vya utumbo mdogo, mnanielewa vizuri, mpaka mkanda wa jeshi, Kinyamwezi tunaita nonda. Kwa hiyo dawa zangu za vidonda vya tumbo ninapokupatia, nakushauri uanze kutumia vitu ambavyo uliacha kwa sababu ya maumivu ya vidonda vya tumbo. Kuanzia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu utaanza kusikia maumivu yanaisha, na ndipo kweli utajua unapona. Kwa sababu nitakapokuambia acha kutumia hiki, acha kutumia hiki, ina maana utapata unafuu kwa sababu umeacha vile vitu. Lakini ili kujua dawa inakutibu na kweli umepona, ni hii dawa ya kulamba na hii dawa ya kuchemsha. Karibuni sana.
Yes, ameongea kitu kimoja hivi kwa sababu naambiwa ukiacha kitu fulani ndio unakuwa unajisikia nafuu. Sasa unaendelea kula na unakuwa umepona. Mtaalamu huyo. Ambaye sauti zinasikika vizuri hapa. Yes. Bi mkubwa, sawa. Mwenye shida atakutafuta hapa. Hii ni nini?
Hii ni mlonge.
Moringa.
He. Habari za asubuhi.
Salama, kampuni yako inaitwaje?
Inaitwa Makai Moringa Mlonge.
Mlonge unasaidia nini?
Mlonge kwanza nakufundisha jinsi ya kulima kwa kuotesha zile mbegu pale, ili mtu yani mlonge, he, chukua hizo mlonge ili uweze kufaidi. Jua mlonge kwanzia, hii ndio mbegu ya mlonge. Unaiotesha, unapata majani yake, unayasindika, yanakuwa ni lishe, kinga na tiba. Kwa hiyo kuanzia shambani tuna add value, tuna mafuta yanayotokana na mbegu hizi, ni kama haya hapa tumetengeneza mafuta ya kupaka, mafuta ya kuchua, tuna mafuta ya kula.
Unasaidia nini mlonge?
Mlonge unaondoa sumu mwilini, unakusaidia kukupa virutubisho A, B, C,
Hadi C.
A, C ipo kwenye majani. Pia ni dawa nzuri ya macho, inasaidia kudhibiti kisukari. Pamoja na kwamba tunatengeneza mlonge, tume add value kwa sababu nimechukua mambo ya tiba asili. Kuna dawa za pressure, za kisukari, za malaria sugu.
Sawa, namba zako za simu mkuu.
Okay, 0713 60 74 08. Napatikana Upanga, makao makuu ya Tanzania Scout Association. Karibu sana.
Karibu na Girl Guide. Safi. Bi mkubwa, ngoja tumalize mambo, nitakuja kugonga vyombo.
Karibu, naitwa Nachecha, jina langu naitwa Mariam Abdalla. Kampuni yangu inaitwa Nachecha Enterprise. Natengeneza chili za aina zote na chali ya dagaa amazing. Yani haipo kabisa East Africa, haipo Asia wala bara la Ulaya.
Patikana kwako tu.
Kwangu Tanzania nzima napatikana kwangu tu kwa Zoo Product peke yangu. Achari ya dagaa industry mpya.
Achari ya dagaa industry mpya dunia nzima hamna.
Mheshimiwa, moji unaonihoji hujawahi kula
Tapita nayo, ngoja siku ziendeende. Namba zako za simu.
Na namba zangu za simu 0744 100 yenyewe 831, 0716 100 831. Napatikana Ukonga Kipunguni B Moshi Bar. Karibu sana.
Penda ya 100 yenyewe. Haya bi mkubwa, asalamu alaykum.
Waalaikum salam, habari?
Vipi hali?
Alhamdulillah, tunashukuru. Karibu.
Una nini wewe hapa?
Mimi nina vitu mbalimbali na pilipili za mbilimbi, pilipili za ukwaju, na achari ya mbilimbi, na viungo vya chai tofauti tofauti, viungo vya pilau, na hiliki ya unga, na tangawizi ya unga. Yaani tumerahisisha maisha kwa wanawake wenzetu, kwamba unafika tu unaandaa, huna haja hata kuanza kutafuta sijui kinu, sijui blender uanze kublendi.
Mambo ya zamani.
Hayo ni mambo ya zamani. Pia na kitu adimu ambacho kipo sokoni, yani kipo hii wanaita alkasus mujarabu.
Alkasus mujarrab.
Yes, hii ni bidhaa nzuri sana kwa kina baba. Kwa hiyo wanaenda wanatumia huko kwenye vijiwe, lakini unapoichukua wewe akaenda akakuandalia mama nyumbani, anakuwa anaiandaa vizuri kuliko huko mtaani wanaongezana vitu ambavyo havistahili kuwepo pale.
Umesema namba zako za simu ni zipi?
Mimi namba zangu za simu ni 0713 25 68 54.
Ni Riadha Investment. Napatikana Tanga. Sehemu gani?
Mafuta mazuri haya hujaniuliza mbona mafuta mazuri ya nazi haya sio ya kupika.
Sawa sawa, Tanga sehemu gani?
Tanga napatikana Sahare, ndo nyumbani, ila ofisi yangu iko pale jirani na Tunakopesha Limited, maeneo ya Toyota. Yeah, pale ni center. Ndo tuko pale.
Sawa, salimie mwahako huko. Raskazoni nini? Bwana, sasa hapa elimu pia zinatolewa hapa. Biblia lishe inasemaje kuhusu lishe Biblia, lakini matunda tunayokula na vitu vya lishe vyote, kuna kabanda kao ndani ya banda la TWCC. Unaitwa nani hapa? Tuanze.
Naitwa Pendo Gaston
Pendo Gaston, natoka kampuni gani?
katika kampuni ya Master Nutrition.
Ambapo mnatoa huduma za nini?
Tunatoa huduma za lishe.
Za lishe.
Yeah.
Namna ya kula bora.
Namna chakula bora, mtu anatakiwa ale nini ili awe na afya bora katika mwili wake.
Kwa mtu kama ana kitambi cha ajabu utapia mlo,
Tunampa ushauri afanye nini, jinsi ya kupunguza kitambi chake na jinsi ya kupunguza mwili wake kwa ujumla.
mtu kama apendi kula,
Mtu kama hapendi kula, tunampa pia ushauri wa kutoa. Tunatoa ushauri kwa ajili yake.
anapenda kula kula sana.
Vyote anapata, huduma yote anapata. Ushauri ni bure kabisa.
Mnapatikana wapi siku nyingine?
Tunapatikana Goba njia 4.
Namba zenu.
Namba zetu ni 0716 0716 152 387.
Afisa nani umeniambia unaitwa?
Afisa Pendo.
Piga jina la afisa, jivishe humo. Na hapa na hapo nini?
Tukiwa katika hii kampuni, hii ni product ambayo tunaita Stevia. Stevia ni mbadala wa sukari ambayo unaweza ukatumiwa na watu mbalimbali ambao wanapunguza matumizi ya sukari, lakini pia inaweza ikatumika kwa mtu ambaye ana shida ya kisukari, pengine hatumii sukari, kwa anatumia stevia kama mbadala wa sukari. Lakini pia sanjari na stevia tuna product nyingine ambayo tunaiita Masti Chai. Hii ni tea masala ambayo ukitumia hii tea masala hauhitaji kuongeza sukari kabisa, kwa sababu tumeongeza hii stevia katika hii tea masala.
Mambo mazuri. Namba zenu za simu.
Namba zetu ni zile zile.
Au zile zile, kampuni moja. Na hapa na hapo ni kampuni moja. Ambapo huku lakini ni nini?
Kuna bidhaa tofauti.
Tofauti. Kwa bidhaa tofauti shosti.
Hapa tuna unga wa mahindi lishe ambao unga huu unatumia kupika ugali au kupikia uji kwa watoto wale wadogo ambao hawajaruhusiwa kuchanganya, yani hawajaruhusiwa kuchanganya nafaka. Ehe, hawajaruhusiwa kuchanganya nafaka, kwa hiyo wanatakiwa wale nafaka moja. Kwa hiyo huu ni unga wa mahindi lishe, yale mahindi ya njano. Hatujachanganya chochote.
Safi. Masi Nutrition and Wellness wapo hapo kwenye banda la TWCC, elimu ya lishe. Unakutana na chai nzuri, hutumii tena sukari, majani yao yana sukari ndani yake, lakini kuna mambo mazuri kabisa huko yanapatikana na elimu. Unga huu kwa ajili ya watoto, hata watu wazima vile vile. Kama unakula kula ovyo, ujisikii kula, unaka kitambi fulani cha kizushi, unatapia mlo, njoo hapa. Mambo ya afya hapa, sekta ya afya ni Masi Nutrition and Wellness. Mungu awabariki. Mko vizuri, mmechangamka, mnatumia bidhaa zenu yenyewe, nishawashtukia. Habari yako?
Salama, habari.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Maria Mohamed, nimetokea Ngerengere, Morogoro.
Ngerengere, Morogoro. Umekuja na mwendo kasi ile treni ya kisasa ama bado haijaanza?
Hapana, sisi tuna mabasi yetu yanayotoka Ngerengere tu Dar.
Umekuja na bidhaa gani?
Nimekuja na asali mbichi ambayo
Hii ndio ile kutafuna.
inaitwa Masega. Asali ya Masega Yametoka Tabora.
Na ametoka Morogoro. Bora, ni siwezi kutafuna.
Yapo ya kutesti.
Test nitafune jambo hapo. Sali tutafune tuone kweli yaliyomo yamo ama sio. Ukija bwana Sabasaba sasa kidogo tu malipo kubwa sana.
Ili ukitafuna si linabakia kama bigiji.
Sasa kweli mambo si mchezo. Oh. Burudani. Hamna kikaratasi. Weka tishu kidogo. Bana, mambo ni mazuri sana. Niweke kwenye tishu hii. Baadaye nikumbushe, baadaye nitacheza nayo. Safi sana. Namba zako za simu mkubwa.
Aha, namba zangu za simu zipo, nina business card hapa.
Taja namba.
Aha, na namba ya Airtel inapatikana 0683 24 44 85. Hii ni Airtel.
Una namba?
Kana masaa 24.
Masikini masuala ya biashara tu jamani, masuala ya biashara tu. Kwenye hizo namba. Bana ni kama Big G kweli bana.
Yeah. Nzuri sana.
Namba tishu nyingine. Hebi mkubwa. Wewe umekuja na nini?
Mimi nimekuja na spices na pilipili
Kutoka wapi?
hapa hapa Dar es Salaam Ilala.
Na saundi Kizanzibar, lakini Ilala na Zanzibar baba moja.
Wa Tanga.
Na wote ndugu wale wale.
Kabisa. Karibu sana. Natengeneza spice, natengeneza pilipili manga, pilau, tea masala, garam masala, karafuu ya unga, barbecue na mchuzi mixi na mdalasini wa unga.
Fu ya unga.
Karafuu nasaga. Alafu kisha saga natia kwenye package. Pia natengeneza pilipili mbirimbi sauce kama hii, alafu nayo pia mbirimbi piko. Hii hapa mbirimbi nzima hii nachanganya na pilipili na violoso vimbwangambwanga vingine.
Dodoso dodoso.
Dodoso hasa
Vimbwanga mbwanga.
kumfanya nani mtumiaji aifurahie ile pilipili.
Namba zako bi.
0715 65 54 75. Napatikana Machinga Complex, ghorofa ya 4, chumba namba 353, 354.
Mlango uko wazi kwenye iko chumba. Machinga pale. Ehe, Shosti, mambo yako?
Mio.
Umetuletea nini? Ama naongea huyo? Nyote sikie vizuri. Kwa sauti. Niambie unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
Kutokea wapi?
Mimi natokea Tabora.
Tabora. Umekuja na bidhaa gani Mariam?
Nimekuja na asali na sasa na korosho, lakini korosho huwa napitia Mtwara.
Hii ni nini umesema?
Hizi zinaitwa nsansa au majani ya maboga, ni mboga.
Inasaidia nini? Mboga.
Yaani watu wengi wamezoea kuita majani ya maboga, lakini sisi tunaita nsansa.
Mboga nzuri.
Ino unaipika hii, unaweka nazi, unalia ugali, unalia wali, chochote yani.
Namba zako za simu.
Namba zangu za simu ni 0714 37 37
Namba za simu.
0 6 7 0676 61 68 63.
Ni Sozi Food Processing.
Yes.
Haya, tumalize hapa.
Sawa.
Nini pana nini hapa?
Hapa kuna asali nzuri tu mbichi kutoka mkoa wa Simiyu, wilaya ya Itilima. Tunapatikana wilaya ya Itilima pale makao makuu. Tunavuna asali kutoka kwenye mizinga yetu na tunapaki ikiwa mbichi, na tumeona tuje kwenye maonyesho ya Sabasaba ili kukuza soko na kutangaza biashara yetu.
Sawa sawa. Biashara inaendaje?
Karibu. Biashara kwa hizi siku za mwanzoni bado ni changamoto, lakini ndio hivyo, mjasiriamali hutakiwi kukata tamaa. Basi tupo tunajipa kwamba with time, siku zinavyoenda tunaweza tukauza.
Baada ya hapa ndo mnapatikana,
Tunapatikana Simiyu wilaya, ndio tunasafirisha.
lakini mnasafirisha. Na ni nzuri tu asali zenu.
Nzuri kabisa, ni mbichi, yani tunatoka kwenye mizinga tunachuja, tunapaki bila kuongeza kitu chochote
Bora bana, kule juzi mmezindua kiwanda pale Simiyu kule, matata kweli kweli, mko vizuri.
kabisa. Hata chaki zinapatikana wilaya ya Maswa, kwa hiyo ni mkoa wa viwanda. Karibu.
Namba zenu za simu
0659 360 437.
najitaje, msema?
Stefa Marit Investment. Stefa Marit Investment.
Lakini kuna bidhaa tofauti hapa, asali mbichi na mambo kama business ni kitu cha muhimu kabisa. Mkija watu wanaonja hapa
Karibu sana, hata kuonja.
basi bwana. Una jambo business sawa sawa. Jina lako kutaja bi mkubwa, sawa kutaja jina, taja jina bi mkubwa.
Jina langu naitwa Emma Peter Danga, jina la kampuni Dabina Products.
Eva Vita Danga, sema hilo jina la Danga tulifute, watu wameliharibu. Watu wameliharibu. Wala kwenye banda hili la TWCC wapo wanawake wanaofanya biashara, wajasiriamali, na hao ni baadhi tu. Endelea kuwa nasi, utazidi kupata mambo yao mazuri. Taifa sasa hivi lipo katika kuwasaidia kwa kiasi kikubwa wajasiriamali tofauti, hususan hao wanawake, lakini na wanaume vile vile wanatumia hii mianya. Kwa hiyo ni nafasi nzuri kujiunga kwenye vyama mbalimbali, na TWCC haikuacha hawa na wanaendelea kuwapa elimu juu ya bidhaa zao. Tumeona packaging, mambo yamebadilika, imekuwa nzuri zaidi. Biashara wengine sasa hivi wanauza hadi nje ya nchi, masoko yakitafutiwa huko, lakini elimu ya usimamizi wa biashara vile vile TWCC Chamber wafanya biashara wanawake imekuwa ikitoa kwa kiasi kikubwa sana. Mimi ni Halid Gangana, ukija Sabasaba tembelea banda hili la TWCC, mambo mazuri, unatoka na ukija na njaa yako, unatoka umeshiba, unatoka umependeza, mafuta, unaondoka na dawa na kila kitu. Una jambo business sawa sawa. Jina lako kutaja bi mkubwa, sawa kutaja jina, taja jina bi mkubwa.
Jina langu naitwa Emma Peter Danga, jina la kampuni Dabina Products.
Eva Vita Danga, sema hilo jina la Danga tulifute, watu wameliharibu. Watu wameliharibu. Wala kwenye banda hili la TWCC wapo wanawake wanaofanya biashara, wajasiriamali, na hao ni baadhi tu. Endelea kuwa nasi, utazidi kupata mambo yao mazuri. Taifa sasa hivi lipo katika kuwasaidia kwa kiasi kikubwa wajasiriamali tofauti, hususan hao wanawake, lakini na wanaume vile vile wanatumia hii mianya. Kwa hiyo ni nafasi nzuri kujiunga kwenye vyama mbalimbali, na TWCC haikuacha hawa na wanaendelea kuwapa elimu juu ya bidhaa zao. Tumeona packaging, mambo yamebadilika, imekuwa nzuri zaidi. Biashara wengine sasa hivi wanauza hadi nje ya nchi, masoko yakitafutiwa huko, lakini elimu ya usimamizi wa biashara vile vile TWCC Chamber wafanya biashara wanawake imekuwa ikitoa kwa kiasi kikubwa sana. Mimi ni Halid Gangana, ukija Sabasaba tembelea banda hili la TWCC, mambo mazuri, unatoka na ukija na njaa yako, unatoka umeshiba, unatoka umependeza, mafuta, unaondoka na dawa na kila kitu.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.